Akizungumza eneo la Bamba wakati wa hafla ya ufunguzi wa hospitali ya kina mama kujifungua, Saburi amesema kuwa anapongeza juhudi za serikali katika vita dhidi ya janga la korona.
Nataka niseme ya kwamba nataka nishukuru sana serikali kuu jinsi ilivyolichukulia jambo hili, pamoja na serikali yetu ya kaunti ikiongozwa na mstahiki gavana, jinsi ambavyo jambo hili imelichukulia na umakini na kwa njia ambayo kwamba inafaa. Tushikane, na mimi nitashikana na gavana na nimeshamweleza kwamba tutashikana pamoja ili tuhakikisha kwamba Kilifi inazidi kukaa bila ya virusi hivi vya korona. Mungu,
Amewataka wakazi wa Kilifi kukoma kueneza uvumi wala kuwa na dukuduku dhidi yake na badala yake kuwataka wananchi kwa jumla kushirikiana ili kukabili janga la korona.
Najua wengi mna dukuduku hizi na dukuduku zile, lakini sisi tufocus katika jambo moja. Wakati huu ni wakati wa kufocus na kuangalia ya kwamba tunaelewana kuhusu mambo haya ya kuambukizwa virusi vya korona na ni jinsi gani tutakaa vizuri ili tuhakikishe kwamba hatuambukizi ama hatuambukizwi.
Kwa upande wake, gavana wa kaunti ya Kilifi Amason Jeffah Kingi amesema kuwa wananchi wanastahili kukomesha unyanyapaa kuhusu korona na badala yake kuwapokea na kuwakubali waliopona virusi hivyo katika jamii.
Ikiwa wanasayansi wamepima, wamempatia kibali kwamba sasa yuko sawa, akija nyumbani, kwa nini tumkimbie? Hakuna kitu kibaya kama unyanyapaa. Na amepona, yuko sawa, tukimwona tumkimbie ama tumseme vibaya.
Kingi amesema kuwa serikali yake imeweka mikakati ya kutosha kuhakikisha kuwa inakabiliana na virusi vya homa hiyo ya korona.
Tumefungua zile tunaita isolation centers ama vituo vya kushughulikia wagonjwa wenye virusi vya korona. Hapa Ganze tuna kituo kinaitwa Mbuzi ambao kiko tayari kukabiliana na ugonjwa huu. Mtu yoyote ambaye tutampata kwa bahati mbaya na virusi hivi tutampeleka pale.
Kutoka kaunti ya Kilifi nikiripotia K24 saa 1, naitwa Charo Banda.